Tupo na COY MZUNGU, moja kati ya watu ambao pia wamefanya comedy ipewe heshima kubwa sana. Kwanza naomba kusikia take yako baada mama, sogea kidogo hapa. Nimefurahi sana kuona mama. Take yako. Maua yalikuwa ni mengi sana pale ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekupa maua yako sana. Ulikuwa unajisikiaje kwanza?
Namtukuza tu Mungu kwa sababu sio rahisi kufikia hatua hiyo ambayo imetokea leo. Kwa mimi kikubwa niseme namshukuru Mungu sana kwa hatua hii kutokea kipindi niko mzima. Kumbuka leo tulikuwa tunatoa maua ya Majuto akiwa tayari ameshapumzika mbele za haki. Kwa mimi kutolewa na sifa hizo zote na kupewa heshima hii nikiwa bado niko hai na niko mdogo bado naweza kupambana ni heshima kubwa sana. Mimi namshukuru Mungu tu yani.
Kwa hiyo safari ilikuwa ni ndefu sana, changamoto ni nyingi. Kuna baadhi yao walikuwa na comment tofauti, bwana hao jamaa wataweza kweli? Na hata pia wakati tuzo zinaanzishwa, nakumbuka last time kuna baadhi ya watu walikuwa wanajitokeza kupinga tuzo hizi kwa huu wingi wa watu na jinsi ambavyo pia Mheshimiwa Rais amezungumza vitu vingi sana, labda neno lako kwake.
Neno langu ni kwamba heshima ambayo ametupa rais hatutaki kuidilute na kitu chochote kingine. Cha muhimu natakiwa kumshukuru rais kwa heshima aliyotupa na kuendelea kupambania kuanzia hapa kwenda mbele, kwa sababu hii endorsement ya rais sio ndogo. Sidhani kama kuna endorsement kubwa zaidi ya hii ambayo tunatakiwa kuipata nchini hapa kabla hatujaendelea kupambana. Kwa hiyo endorsement tuliopewa leo ni ruksa ya kwamba endeleeni kufanya kazi, hii kazi yenu imetambulika na mkuu wa nchi, imetambulika na Watanzania, lakini sasa ni wakati ambao heshima imepewa. Kwa hiyo hii nasema tu endorsement ya rais sio ya kuidilute na kitu chochote. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa rais kuja kwenye tukio letu. Rais haendi kwa kila tukio, lakini pia rais akienda kwenye tukio limechunguzwa tukio ni la aina gani, lina manufaa gani kwa Watanzania. Kwa sababu rais haji kwa ajili ya Coy, rais anakuja kwa ajili ya Watanzania. Na hizi tuzo zilikuwa ni kwa ajili ya Watanzania, vijana ambao wanapambana na comedy kuwa ajira yao. Kwa rais alivyokuja ni kama amekuja kwa Watanzania kusapoti ajira za vijana wake ambao anaona wanapambana kwenye comedy. Yeah.
Mama, hongera sana.
Asante sana.
Najua unajivunia Coy na vijana wako ambao pia uko nao.
Sana.
Labda kwa mara ya kwanza kati Coy analeta wazo kwamba nataka tuanzishe stand up comedy, ulihisi inaweza ikawa ni rahisi kiasi gani na ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Yaani mimi nilihisi ugumu tu, urahisi sikuuona. Kwanza sikukaa kujua kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Hakukaa akajua kwamba kuna mtu anaweza akakaa chini, akacheka, akafurahi kwa sababu tukachekeshwa na mtu. Hata na mimi nilijua mwanangu sasa hapa basi tufanyeje, vijana wanahangaika na ajira. Na nilikuwa namwambia Coy, mtu alipie kweli hela kuja kucheka. Lakini mwisho wa siku tu alianza kulipia, watu tulicheka, kila siku inakuwa comedy inakuwa. Mimi niseme mimi nimeshinda, lakini tuzo yangu niwe muwazi, sikufurahia kama nilivyofurahia tuzo ya Coy. Kiukweli amebadilisha hii game. Tulikuwa tunawaona kwenye TV, tunaona mtaani wamefunga matumbo, lakini hakuna aliyejua kwamba sasa mtu atavaa nguo na baba mkwe wake na mama mkwe na watoto aende kucheka. Yaani comedy iwe sehemu ya starehe. Kwa hiyo mimi nimefurahia tuzo ya Coy kuliko ya kwangu kusema ukweli.
Moja kati ya kauli ambayo pia alizungumza Coy pale kwenye stage, anadai kwamba wakati mwingine huwa anavua, sasa huyu ni mama yangu, hapa tuko kazini. Wakati mwingine huwa mnakwaruzana.
Si kikuu kivile, lakini kikazi kweli ananiambia, au kama show fulani iliyopita nilizingua, anasema mama kaza. Ushachagua kuwa mcheshi, kaza, tafuta jokes, piga watu wacheke wafurahi, usionekane unabebwa. Kwa kweli kuna wakati mwingine huwa anakuja kikazi kabisa. Na mimi unajua unaweza usipokee maonyo ya mtoto moja kwa moja, lakini baadaye ukikaa na ukaangalia ile show unasema kweli pale nilizingua, ijayo ni kazi. Ni hivyo.
Okay, mama anafanya vizuri sana na kutana na comments nyingi kwenye mitandao na naomba kusikia take yako ikoje kuhusiana na jinsi ambavyo pia wakati mwingine wao wanamwataki labda mama angefaa akae na familia na nini, bado anahangaika na nini, na wewe same time pia unahangaika, wewe unaichukuliaje?
Kila maoni ya mwanadamu ni perception yake, ni mtazamo wake. Kwa hiyo kwa kila mtu ana mtazamo ambao anaona kwake ni sahihi. Na ukifuatilia huyo mtu anayetoa mtazamo huo, anayetoa maoni hayo, mama yake kakaa nyumbani ametulia na yeye. Kwa hiyo yawezekana mama yake kwa sababu amefanya vile, Anaamini ni utamaduni, yani kila mtu anatakiwa mama akae nyumbani atulie, asifanye hivi, yani unajua eh? Mwingine mama yake yeye kuwa mcheshi mbele ya mama yake tu ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo yeye mama yake kuwa mcheshi mbele yake ni jambo ambalo ni la ajabu sana. Kwa akiona mama mwingine anafanya, inawezekana ni kitu cha kumshtua kwamba yani ni mama, ndio maana watu wengi wakijua ni mama yangu wanashtuka, ni mama yako mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku hii mitazamo inajengwa na lifestyle, maisha ambayo tumekuwa tunaishi, mtu amelelewa kwenye maisha gani, mtu amekuwa makuzi gani, anaamini katika vitu gani ambavyo vinajenga maisha yake. Kwa wengi ambao wana comment hivyo ni wanaamini mzazi hawezi kuwa mcheshi. Kwa mama yangu mimi na sisi familia yetu hatuamini hivyo. Sisi tunaamini mzazi ana uhuru wa kuwa mcheshi, na pia unapokuwa mtu mzima ukijiengage na vitu ambavyo vinaleta furaha zaidi, hata ule uzee wako hauji na stress. Uzee unakujaga na changamoto ya stress sana, kwa sababu unaona umekaribia kuacha kila kitu na kukikaribia kifo. Kwa sababu hata tufanyeje, ukishazeeka yani unavozeeka, kadri unavyozeeka ndivyo unavyozidi karibia kaburi lako. Kwa ile kuna msongo wa mawazo wago unakuja navyo hivyo vitu. Sasa wazazi ambao wana vipaji vya kuchekesha wakijiengage kwenye kuchekesha, inaondoa ule msongo, inawapa mtazamo mpya wa maisha. Kumbe unaweza ukawa mzee na ukawa na furaha. Kwa mimi mama yangu ni mmoja ya watu ambao wanatoa hamasa kwa wazee wengine ambao wanaona wana vipaji vya kuchekesha, lakini wanaogopa kuingia kwenye ucheshi kwa sababu wataonekana ni mzee wa ovyo. Si kweli. Kama angekuwa ni mzee wa ovyo, angeisha tuvunjie heshima hata sisi watoto wake kipindi ameingia kwenye ucheshi. Lakini mpaka leo ana heshima kwetu sisi, ana heshima kwa vijana wanaomfuatilia.
Mheshimiwa Rais,
Maono ni kitu cha msingi sana. Kitu chochote ambacho tunakiona nje kimeanzia ndani. Imeanza kama idea, imeanza kama wazo, mpaka tunakuja kuona utekelezaji wa hili jambo hadharani, ni kwamba kuna maono nyuma ya hicho kitu. Mimi naamini kuna maono makubwa sana nyuma ya Tanzania Comedy Awards. Tunaamini mwanzo huu, mwanzo mzuri, mwanzo ambao umeshamiri, mwanzo ambao umepokelewa kwa ukubwa sana, unaweza ukawa ni chanzo kizuri cha kufeed, kuyalisha yale maono ambayo yalisababisha mpaka tukawa na mwanzo mkubwa kiasi hiki. Kwa sababu mwisho wa siku comedy imekuwa kwa hatua, imekuwa ina misimu, ina vizazi. Kuna vizazi vya kina Majuto, kuna vizazi vya kina Joti, kuna vizazi, unaona? Sasa kizazi chetu hiki kimekuja kutekeleza maono ambayo imeyaona kwenye comedy. Mimi naamini kabisa maono yakitekelezwa vizuri, hakuna kinachoanzishwa na kufeli. Kinachoanzishwa chochote kinapata changamoto. Kikishinda zile changamoto, kinakuwa kimefaulu kuimarisha ile jambo. Kwa sisi kuanzisha comedy kwenye upana huu, tuzo kuanzishwa kwenye ukubwa huu, ina maana kuna maono ambayo mwisho wa siku tunaamini yataweza kuwahudumia Watanzania kwa ukubwa kwa miaka mingi. Hizi tuzo mimi naamini zitaenda hadi vizazi ambavyo sisi hatutakuwepo. Yes.
tufanye comedy kidogo mamangu. Nimependa makeup.
Hii ni ya kupokelea tuzo hii.
Yuko kupokelea tuzo hii.
Tumeona na kope na nini. Mwanzo najua mimi nilivaa tu kama rais kabisa na ile hijabu na nini. Lakini sasa nilipokosea nikapanda bajaji. Nimefika pale Msasani. Hii hadi watoto rais kapanda bajaji. Nikasema hii itaniponza. Nikaambia bajaji ingia saluni. Nikabadilisha, nikaamua kutoka kwa muonekano ambao rais hawezi. Rais hawezi kubandika kope, hawezi kubandika kucha, hawezi kuvaa lemba la hivi. Ndio imekuwa salama yangu.
Nani amekupaka makeup?
Mimi nina makeup artist wangu, mimi si bilionea. Mimi vitu vyote mimi siendi saluni.
Special.
Ninaye ndani anayenihudumia mimi. Kwa hiyo sasa
Bwana, hii brand ya mama kubwa hiyo.
Noma, noma.
Kwa hiyo kama umeona makeup yangu imetofautiana na wengine, kwamba ni wa kwangu binafsi, ahudumii wengine.
Noma. Akimpaka mwingine hatotokea hivi.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Okay, poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.